Walimu wa shule ya msingi Muhimbili tu iliyopo eneo la Kimbiji wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam wanalazimika kufanyia shughuli zao chini ya mti kufuatia shule hiyo kukabiliwa na ukosefu wa ofisi ya walimu na vyumba vya madarasa ikiwemo madawati. Sangu Joseph anaarifu zaidi.
Kufuatia hali hiyo, wanafunzi wa darasa la awali na la kwanza walazimika kukaa chini huku wakitumia chumba kimoja cha darasa, ambapo wanafunzi wa darasa la tatu na la nne pia wanatumia chumba kimoja. Shule hiyo ya msingi ilianzishwa mwaka 2012 kwa nguvu ya wananchi kwa kushirikiana na serikali ya kata ya Pemba Mnazi, ambapo kwa sasa ina jumla wanafunzi 150 kuanzia darasa la awali hadi la tano, huku ikiwa na walimu watano tu ambao hutegemea madarasa matatu ya shule hiyo kwa ajili ya kutekeleza wajibu kwa wanafunzi wao.
Changamoto ambazo tunazo hapa ni katika upungufu wa walimu wa nani wa madarasa, madarasa hatuna, vyoo vya walimu hatuna, ndio kama hivi ulivyotukuta hapa tunasaishia chini ya mti, yani hatuna ofisi.
Hali zetu walimu na wanafunzi katika shule ya msingi Muhimbili tu ni ngumu kidogo kutokana na mazingira halisi. Yaani tuna upungufu kwa kweli wa vyumba vya madarasa. Wakati mwingine tunalazimika darasa moja kufundisha watoto wa madarasa tofauti ndani ya chumba kimoja cha darasa. Kwa mfano labda la kwanza la chekechea.
Hiyo tunaona hapa, watoto tunaona hapa ni juhudi ya serikali ya mtaa. Mimi nianzia chekechea, ofisi ya serikali mpaka naipata shule, juhudi yangu mimi. Ninachotaka sasa hivi na mimi nataka mkono nishindwe sasa, nisichoke mapema.
Kufuatia changamoto hiyo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Bwana Hashim Mgandilwa amebainisha mikakati yake ya awali ya kuhakikisha anashirikiana na wakazi wa eneo hilo pamoja na wadau wengi ili kuondokana na changamoto hizo.
Kwa sasa sina uwezo wa kuahidi. Kwa sasa naomba tuangalie madarasa, tuangalie madarasa na ofisi za walimu na kituo cha polisi katika namna ya kuimarisha ulinzi. Lakini tunatarajia, na jana nilikuwa na mazungumzo na watu fulani, tujenge hospitali ya kisasa, hospitali ya wilaya.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.